Kila kiungo cha ng'ombe kinauzwa na kila kitu cha ng'ombe kinauzwa, ukianzia kwato, ngozi, miguu. Lakini kauli hii inaenda kudhihirika zaidi baada ya kufika katika eneo hili la Vingunguti, ambapo tunaona sio tu ngozi, sio utumbo na firigisi na utumbo, bali hata damu ya ng'ombe inaenda kuzalisha bidhaa ambayo inaenda kutumika madukani kwa ajili ya mifugo mbalimbali. Kauli hii inaenda kudhihirika hapa. Twende tukamsikilize mpishi wa damu ya ng'ombe, nini hasa ambacho kinaenda kufanyika.
Tunatengeneza chakula cha kuku. Tuna damu aina mbili, kuna ya mbuzi na ya ng'ombe. Uzito tofauti, ya mbuzi nyepesi, ya ng'ombe nzito, na bei sokoni tofauti. Ya ng'ombe 1000, ya mbuzi 800 mpaka 700 ndio tunavyouza.
Utofauti wa hizi damu ni nini hasa na namna ambavyo mnaiandaa mpaka kwenda kuwa chakula cha kuku, huwa mnafanya nini?
Yaani kuiandaa kwake ndio hivyo, machinjioni kule kuna watu wanazoa, sisi tunaenda tunanunua. Tukishaifikisha hapa tunatia jikoni kama hivyo unavyoona pale. Ikishaiva tayari tunaiweka hapo kwenye kapeti hiyo. Kesho asubuhi tunaianika kwa sababu inakuwa ishajichuja maji. Kwa hiyo ukiianika kwenye kuanika inakuchukua siku 2 mpaka 3 kukauka. Ikishakauka naiandaa kwenye viroba kama pale vile unavyoona.
Kwenye kila kazi kuna changamoto yake. Changamoto ya wapika damu ni ipi katika eneo hili la Vingunguti?
Mfikishe hata huko kwa viongozi watutafutie eneo zuri, kwa sababu jamaa kaja kununua, mwanzo tulikuwa ndani humo, ila kaja kununua tumetoka nje, afu tuko karibu watu hata 50 hapa. Eneo ni dogo, unaona kule mlipotokea kule na mwisho wetu hapo kwenye miti ile basi. Kwa hiyo ufanisi wa kazi yani tunakuwa kama tunajibana vile.
Vijana wengi sana wamekuwa wakilalamika juu ya uwepo wa ajira na wakitegemea hasa kutoka serikalini. Je, ushauri gani vijana wa sasa wanapewa?
Maisha ni kupambana, na hata wazee wa zamani wale wamesema kwamba nguvu, mtaji wa maskini ni nguvu zake mwenyewe. Katika maisha mimi ninavyojua mimi kama mimi, maisha usisubirie mtu akufanyie nini, unabidi kupambana ili mradi ujue maisha yako ya baadaye.
Viongozi za serikali nitawashauri tu kwamba watengeneze njia nzuri ya vijana na wenyewe ajili kupata kazi. Sio sasa hivi wa vijana wengine wamemaliza shule wanazagaa uswahilini, ukiuliza wasema ajira hamna serikalini. Sasa viongozi nao wangeangalia upande wa pili kwamba kweli ajira hamna.
Vijana kama sisi ambao kama na nafasi kama hizi mmefika mmetuona, yani ndio natakiwa iangalie kwamba hawa wanaweza, yani natakiwa ituwezeshe. Yani kwamba hawa wanaweza, ili tuwezeshwe. Ila wao waangalie njia gani ya kuweza kutusaidia ili tupate kujiwezesha.
Kama wewe ni Mtanzania na mpaka sasa hivi hauna shughuli yoyote au ajira yoyote ambayo inakuwezesha kupata kipato, usijifungie ndani. Tembea kwenye maeneo mbalimbali ili uweze kujionea fursa ambazo zipo, ambazo ukizitumia zinaweza zikakuingizia kipato na ukabadili maisha yako na uchumi kwa ujumla na ukaongeza pato la taifa. Nikiripoti kutoka Vingunguti hapa jijini Dar es Salaam, mimi ni Mariam Shabani wa EATV.